Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa kalima japo kwa ufupi kabisa, licha ya kuwa hilo si katika makamu yangu na mimi si miongoni mwa wale mafaswaha ambao wanaojua kusema. Kwa hivyo ningetanguliza kuomba msamaha kwa wale ambao watakaonisikia na wakagundua makosa katika usemaji wangu, kwa kule kukosekana mafaswaha wa kusema au kutokana na uchovu wa wale ambao wanaojua kusema, nikachaguliwa mimi kama mwanafunzi niseme. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie kusema maneno ambayo yatakayoeleweka kwa wale ambao watakaonisikiliza. Na namwomba Mwenyezi Mungu atujalie utulivu ili tupate kusikiliza kitakachosemwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukusanya katika kiwanja hiki kitukufu kinachoendeleza utukufu ambao ulioasisiwa miaka mingi, utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uomba audumishe mpaka kusimama kwa kiyama. Kwa hakika lilotukusanya hapa ni jambo kwanza kabisa la kuwaombea dua wenzetu waliotangulia mbele za haki, na hilo lilifanyika hapo awali. Lakini lengine ni kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo ndilo la muhimu zaidi kwetu sisi, kwa sababu tunaishi katika kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Suratul Ahzab, kama sikosei ni aya ya 56, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mukhbiran wa amiran, akitoa habari lakini akituamrisha. Habari imeanza pale aliposema inna Allaha, hakika Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha khabaru, hii ni habari tunaambiwa sisi, yani kuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala Analifanya, na hilo jambo hilo malaika zake pia wanalifanya. Jambo gani? Yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma jaa al-amru, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta amri kwetu sisi waumini, sallu ala nabi. Akasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu. Walioamini hapa sio wale ambao walioamini kwamba ng'ombe ni Mungu au masanamu ni Mungu. Watu mbalimbali huwa wanajiita waumini, lakini unaposikia kilma au kalima mu'min ndani ya Qur'ani, basi anakusudiwa Muislamu. Watu wanaabudu miungu mbalimbali kwa itikadi mbalimbali, na katika kuabudu kwao wale wanaoabudu huwa wanajiita waumini kwa ibada hizo. Lakini Qur'ani inapotaja waumini inawakusudia Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alaihi, mtakieni rehma huyo mtume, wasallimu tasliman, na mtakieni amani kwa wingi kabisa zisizo na idadi wala kikomo. Wasallimu, Mwenyezi Mungu ilitosha tu aseme wasallimu, iungane na lile neno lilosema swallu, kwa sababu Mwenyezi Mungu wala hakutaka kuongeza tena. Baada ya kusema swallu akasema swalatan, ameishia tu kusema yusalluna, na hajasema yusalluna swalatan kutia taukid, yani kutilia mkazo. Amesema yusalluna ala nabi, kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu tasliman. Hiyo tasliman imekuja kuleta msisitizo na uzito wa jambo hili la kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ziko faida nyingi zinazopatikana kwa kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitazitaja chache ili niweze kuyafunga maneno yangu. Anapotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukasema sallallahu alaihi wasallam au ukasema Allahumma salli wasallim alaihi, kuna faida ambazo wewe unazipata. Faida ya kwanza ni kupandishwa daraja mara 10. Wewe ukisema sallallahu alaihi wasallam mara moja unapandishwa daraja mara 10. Faida ya pili, unafutiwa madhambi aina 10 kwa kusema kwako mara moja sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tatu, unaandikiwa thawabu 10. Faida ya nne, milango yako ya riziki huwa inafunguka wakati huo. Faida ya tano, kama umehusudiwa, umefanyiwa sihri, uchawi, uchawi unapungua makali wakati huo. Kwa hivyo kuna faida nyingi katika kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Popote utakaposikia kunafanywa maulidi, watu wanakusanyika kwa ajili ya kumtaja na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama una afya njema, una nguvu, unaweza kufika mahala hapo, basi jitahidi ufike ili uweze kuzichukua faida hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi na ametuteua katika wakati huu tuweze kuzipata faida hizo.
Hatuna budi kumshukuru na kumwomba atudumishe katika vikazi kama hivi ili tuzidi kufaidika zaidi na zaidi. Lakini la mwisho, tumpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume ndio role model wetu, ndio anayestahiki zaidi kuigwa. Hakuna mtu ambaye tunaweza kumfanya kiigizo tukachukua sifa zake, mwenendo wake wa maisha tukaishi nao zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan, haikuwa kwenu mtu ambaye mwenye kufaa zaidi kuigwa na nyinyi, yani nyinyi kumuiga zaidi ya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa masikitiko makubwa, leo hii sisi vijana wengi tumewafanya marole model wetu watu wa kuwaiga ni kina Diamond Platnumz, ni kina Mbosso Khan, ni kina Harmonize na wengineo miongoni mwa watu wa hovyo. Wanawake wamewafanya watu wao wa kuwaiga ni kina Zuchu, ni kina Nandy. Hao si katika watu wa kuwaiga. Kuwaiga watu design kama hiyo ni kupotoka na kuwapotosha wale wanaokuamini, ni kupotoka wewe na kuwapotosha wale wanaokuamini. Hao hawana chochote cha kuweza kuwaiga kutokana na mwenendo wao waliojichagulia katika maisha. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, ndugu zangu, tuweze kuishi katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuzingatie maadili ya Uislamu na mafundisho ya Uislamu ili tuweze kupata nusra baada ya kufa kwetu na tuweze kufufuliwa na kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kanuni ya mapenzi, kanuni ya kupenda inasema almar'u ma'a man ahabba fi yaumil qiyama. Kanuni ndio hiyo. Mtu siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na yule anayempenda. Mtu siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na yule anayempenda. Kwa hivyo ukijichagulia mtu wa hovyo kwamba ndio mpenzi wako, ndio mtu unayempenda, usije ukashangaa katika siku ya Kiyama ukafufuliwa pamoja naye. Na kufufuliwa pamoja na huyo mtu ambaye wewe unayempenda ni ishara ya hukumu itakayotoka juu yenu. Ukifufuliwa pamoja na Firauni, maana yake wewe mwenendo wako na mafikio yako sio mazuri. Mwenyezi Mungu atukinge, atulinde, atuhifadhi na atuongoze katika njia iliyonyooka. Wa ila huna yaktafi, wabillahi at-tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلى حضرة النبي مولانا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام.
Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhabad dain wa adhabad dunya wa adhabal mauta wa adhab yawmil qiyamah warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.